Unaambiwa mtu anayekupenda siku zote hawezi kukuacha ukiwa unaangamia. Mtu anayekupenda basi lazima atakuwa na share na wewe vitu vingi. Ukiwa na madhaifu atakurekebisha, atakwambia 1, 2 na 3. Sasa hii imetokea kwa mfanyabiashara na mrembo kutokea huko nchini Kenya, Anerlisa, ambaye ameamua kuwaachia ujumbe wanaume. Anerlisa bwana amesema wanaume ni watu ambao huwa wanasema hawatumii muda mwingi katika kuhakikisha kwamba wanajiandaa. Mwanaume bwana anaga complication, wao huwa wanasema hivyo, dakika 15 nini anakuwa ameshajiandaa. Sasa Anerlisa amewakumbusha kwamba hata at least wawe wanachukua dakika 5 tu kupiga mswaki vizuri, hivyo ikiwa inajumulisha pamoja na ulimi, yani unasugua unajisafisha vizuri kwenye kinywa chako wanaume. Sasa kupitia Insta story yake Anerlisa ameshare ujumbe ambao ameandika hivi: guys, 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 I'm coming for you today. I know most of you take less than 15 minutes to get ready, but please could you take at least 5 minutes to brush your teeth, including your tongue? I don't understand how someone would be smelling their breath. Body breath turns me off. Afu akaweka na emoji fulani hivi za mtu ambaye anatapika. So ameamua kuwakumbusha wanaume, baadhi yao, nafikiri sio wote, wale ambao ni I don't care, hawajali kuhusu afya zao. Unajua kinywa ama mdomo ni kiungo muhimu sana ambacho kina matumizi mengi na kina matumizi muhimu sana, lakini kila kitu ambacho kina matumizi mimi naamini kwamba kina matunzo yake. So ukishindwa kufanya matunzo kwa vile vitu ambavyo vina matumizi ndio inakuwa mbaya, hasa kwa kinywa. Kinywa bwana kinakula chakula, kinafanya vitu vingi. So ukishindwa kukitunza kinywa bwana, unakuwa umeshindwa kutunza vitu vingi. So Anerlisa amewakumbusha bwana wanaume, at least unachukua dakika 5 unasugua meno, hasa ulimi, ili tu uwe smart wewe mwenyewe, kwa sababu ukishindwa kuwa smart wewe hakuna mtu mwingine ambaye atakufanya uwe smart. So amewakumbusha wanaume. Nini ujumbe wako pia, lakini una nafasi ya kushare pia. Inawezekana pia kuna tabia pia zinakuuzi ama zinakukela kama ambavyo Anerlisa ameamua kufunguka kwa baadhi ya wanaume ambao wana tabia ya kuto kuweka ama kutenga muda wao kusugua meno. Yaani mtu unajiandaa, unavaa tu nguo, unatoka out, kumbuka basi atakusugua meno. Mimi ni Tiffah TK kutoka hapa VOT Media. Usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Instagram pamoja na YouTube channel yetu ya VOT Media, sehemu pekee ambayo tumechangamka.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.